Kila siku we tafuta furaha ya maisha yako tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Na ndo maana mimi Adela, kila ninachokipata kama naamini hakiwezi kufanya makubwa, nakifanyia madogo chote. Siwezi kupata 400,000 ukaniambia eti nianze ujenzi. Nishakwambia.
Alafu kwa nini kwenye ujenzi wewe siku zote una shida nako? Wewe utakuja kujenga kweli wewe?
Hapana.
Hivi kwenye
Nikipata 400,000 nanunua nguo za watoto za 200,000, nanunua maharage yangu 30,000, mchele wa 60,000,
Lakini ni matofali mangapi sasa?
mafuta tunajitegemea.
zingine na kunywa bia.
Mafuta tunajitegemea.
Ukimsikiliza huyo anakuingiza kwenye shimo.
Potelea pote. Siwezi kujipa stress na hela ndogo. Ukiwa na hela ndogo,
Kwa hiyo 400,000.
Hivi kwenye vitabu vyako wewe hakuna msamiati unasema hakuna pesa ndogo?
moja kati ya vitu vinavyowatesa watu Adela ni kutafuta kila siku. Yaani yeye akiwa amepata kidogo anakiweke, yani muda wote rafiki zangu zaidi ya 113 wamekufa wakiwa wanatafuta.
Acha uongo.
Wamekufa wakiwa wanatafuta.
Acha uongo, acha uongo.
Wengi namna hiyo. 110. Ilikuwa ni basi moja.
113 wamekufa wakiwa wanatafuta, wakipata hela zao 40,000 wanaweka.
Wamekufa wakiwa
Hawakunywa hata bia, hawakunywa chochote.
Ndio maana wewe unatumia zote ukipata. Kesho unaanza upya.
Mimi nakula ninenepe. Ukiwaambia kuleni hata mishikaki, mishikaki ya nini Baba Levo? Kwa nini tule mishikaki na kuna maharage jamani?
Hao ndio wale ukienda nao sehemu wanaanza kuuliza maandazi shilingi ngapi?
Anamaliza, anauliza na keki bei gani?
Samaki shilingi ngapi?
Chapati? Naomba juisi, achana na vyote hivyo. Anakunywa juisi anaondoka. Utakufa.
Alafu utaziacha.
Juisi yenyewe anachukua ni juisi ya ndimu. Jamani, ndimu bila chakula.
Juisi ya ndimu. Mtu amekauka, mtu ana kilo 33.
Anakunywa juisi ya ndimu.
Unamkuta anakunywa juisi ya ndimu.
Juisi ya ndimu. Mpaka mbu wakinywa damu yake wanaona, hii huyu mbona amezidisha ndimu?
Kwani alikwambia ndimu inakausha damu ni nani?
Macho yamemtoka. Anatoka machozi.
Ndimu inaongeza damu.
Ndimu inaongeza damu, haikaushi damu.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.